Karibu sana kwenye kahawa. Nadhani unaweza ukawa umejiuliza, kahawa, kahawa. Hii ndiyo kahawa ambayo mara nyingi huwa tunaamka nayo asubuhi, tunakunywa. Halafu wakati wa kunywa kahawa tunazungumza, kwa sababu naamini kabisa kwamba tukipata kahawa vizuri tunapata nafasi ya kuelewa na kuzungumza kwa pamoja. Leo nimejisikia na natamani sana, kutokana na nguvu ya kahawa, nimejisikia kuzungumzia swala zima la utani. Najua neno utani liko kwenye miongoni mwa vichwa vya watu wengi. Watu wengi tunafahamu neno utani, watu wengi tunafahamu maana au tafsiri tofauti za utani. Utani inaweza kawa ni mahusiano yaliyo bora kati ya mtu na mtu ambayo yanapelekea mazingira ya kuwa na vitu vichache mnavyozungumza vinavyowakutanisha na vinavyofanya muwe na furaha. Lakini pia utani unaweza kuwa na dhana nzima ya kukinzana kwenye hoja au majadiliano ambayo yanakuwepo, lakini mkiwa na lengo la kufikia kwenye kile ambacho mnahitaji kukifikisha. Sina tafsiri sahihi sana, nadhani BAKITA watakuja na tafsiri yao. Lakini kwangu naona kabisa kwamba ili maisha yawe na thamani, lazima tuwe na hiyo nafasi ya kutaniana, kuweza kutoa uhuru wa kutambua kila mmoja na nafasi yake na nafasi ya mwingine. Naamini kupitia utani tunajifunza mengi kutoka kwa wengine, tunatoa uhuru wa kumfanya kila mtu aweze kumuona mwenzie na thamani. Nadhani tunafahamu kwenye michezo kuna watani wa jadi, kuna maneno kama hayo yanaendelea kwamba kuna watani wa jadi. Sasa sijui dhana ya jadi inatokana nini, lakini kwa mfano kwenye mchezo wa mpira wa miguu tuna Yanga na Simba. Wale watu ambao ni washabiki au wafuatiliaji wa timu wana utani wa jadi. Na ule utani wa jadi unapelekea watu mara nyingi wanakuwa ni marafiki, wanakuwa ni wahusika wa karibu zaidi, wanakuwa ni familia, wanakuwa ni ndugu na wanakuwa ni jamaa. Kwa nini? Kwa sababu wana kitu ambacho wanakijadili, na kupitia utani ambao umejengeka kwenye timu wanazoziamini, wanajikuta wanatengeneza mazingira ya kuwafanya wawe na furaha, wawe na amani, na wajikute katika mazingira ambayo watayafurahia maisha yao siku zote. Kuna watu tunajifanya tuko serious sana kwenye kila kitu tunachokifanya. Punguza. Kuna muda ambao inabidi uwe na utani na watu ulio karibu nao ili uweze kujenga mahusiano bora zaidi, uweze kuwapa watu nafasi ya kufunguka na kuonyesha maisha mengine ambayo pengine huyafahamu. Usijikute unasimama unasema ni wewe tu na ukawa unazungumza vitu ambavyo vinakufanya ukutane yule mtu kwenye vitu vya msingi. Kwa mfano, kama ni maeneo ya kazi, usifanye professionalism ika take charge of everything. Usizungumzie mazingira ya kazi yaweze kufanya kila kitu, hapana. Ishi katika mazingira ambayo yatakupelekea uwe huru kuweza kuzungumza habari za nyumbani zaidi na kuwekeza kwenye utani. Kuna dhana ya makabila na jinsi ambavyo yale makabila yamekuwa na utani. Unapokuwa na makabila ambayo wana utani na wewe, yanakupa uhuru wa kuweza kupambana na kufanya kitu ambacho ni kizuri zaidi. Katika mapambano na mambo unayoyafanya, mahusiano bora yanakuwepo kupitia utani. Kwa mfano, kuna mtu ambaye ana kabila A, mimi ni Muha, tuna watani wetu makabila tofauti. Katika mazungumzo ya mimi na watani wangu siku zote yatakuwa ni mazuri na yaliyoboreka kuliko mazungumzo ya mtu asiyekuwa mtani wangu, kwa sababu nakuwa huru zaidi na nakuwa na nafasi ya kujielekeza zaidi. Kahawa inatamani ikueleze dhana na umuhimu wa utani, na najua na naamini una kitu kikubwa zaidi cha kuweza kutufundisha sisi kwenye utani. Kwani usiendelee kutufuatilia, tujifunze kwa pamoja. Tujifunze na tujue wewe unatokea wapi, watani wako ni kina nani, katika utani unafanyaje mambo yako, na mwisho wa siku dhana nzima ya utani itakupa nafasi ya kuwa na maisha bora ya watu wengine. Maisha yanapita, ukijifanya hauna utani wa mtu yoyote utaishi maisha yako peke yako, na ukiishi maisha peke yako yasiyo na mahusiano mazuri na watu utajikuta unaharibikiwa, kwa sababu mafanikio yako siku zote yapo kwa mtu. Tafuta watu ambao ni watani wako, fanya marafiki zako kuwa ni watani wako, tengeneza utani kwenye familia yako, hakikisha unaboresha mahusiano yako kwa kuwa na utani. Vinginevyo maisha yako yatakuwa magumu, yatakuwa mabaya na hatakuwa na furaha siku zote. Karibu sana kwenye kahawa, na wakati unajaribu kusikiza hiki, tafuta kikombe karibu uweze kunywa nasi. Tuko pamoja sana. Usisahau, utani ni msingi wa maisha yako ya furaha. Asante sana.